Kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Uongozi wa juu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa mkoa wa Dar es Salaam TALGWU umeiomba serikali kuona ni namna gani itaweza kupunguza changamoto wanazokabiliana nazo wafanyakazi hao, ikiwemo ile ya ufanyaji kazi katika mazingira magumu. Wakizungumza leo katika mkutano mkuu wa TALGWU mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa chama hicho pamoja na katibu wake wamesema kwa sasa wafanyakazi wa serikali za mitaa wapo katika hali duni, hata maslahi yao hayalingani na kazi wanazofanya.
Hili tunaiomba serikali iboreshe hasa maeneo ya kazi. Kweli kwenye baadhi ya maeneo ukienda kuna changamoto sana. Vitendea kazi hamna, maofisini ukienda unakuta hata baadhi ya viti havipo. Kwa hiyo kuna changamoto kubwa sana. Ndio maana unaona hata serikali, mkuu wa mkoa amegundua mfano hata walimu nao wana changamoto ya ofisi. Kwa hiyo ukirudi bado hata kwenye sekta za afya, ofisi ni changamoto, viti ni changamoto. Kwa hiyo labda bado tunaiomba serikali ione jinsi ya kutatua matatizo kama hayo ambayo bado sisi tunaamini yako ndani ya serikali.
Ujumbe wetu kwa serikali ni kwamba bado wafanyakazi na hasa watumishi wa serikali za mitaa ndio watekelezaji wa maendeleo yote yanayopangwa na serikali kuu na ndio watendaji wakuu. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba ili wafanyakazi waweze kufanya kazi kwa morali vizuri, lazima maslahi yao yaboreshwe ipasavyo. Ni kwa muda mrefu tumekaa maslahi ya watumishi wa serikali hayajaboreshwa, na hasa watumishi wa serikali za mitaa. Kuna mambo mengi yamesimama, zikiwemo nyongeza za mishahara, yani increment, lakini pia mishahara yenyewe bado ni ile ile na maisha pia yamekuwa magumu. Kwa hiyo tunaomba serikali iwaangalie watumishi kwa jicho la pekee katika upande wa maslahi yao ili waweze kufanya majukumu yao na kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Tuendelee kukupekulia kurasa kwa hili. Wadau kutoka mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yanayojishughulisha na masuala ya haki za watoto jijini Dar es Salaam wamesema kuwepo kwa ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto ni matokeo ya malezi kati ya baba na mama katika ngazi ya familia. Wakizungumza leo katika mkutano wao wa pamoja uliokuwa na lengo la kutathmini ongezeko la vitendo hivyo hapa nchini, wamesema bado kunahitajika ushiriki mkubwa wa ngazi ya familia pamoja na utashi wa kisiasa kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu.
Sisi kama SEMA tunatoa elimu ya malezi, tunatoa ushauri na saa kwa masuala ya malezi kwenye namba 116. Mtu akiwa na shida, anahitaji tatizo la malezi, ana changamoto na mtoto wake, akipiga simu pale anaweza akafundishwa namna gani ama akaelekezwa. Sio kufundishwa, kwa sababu tunaamini kwamba tayari mtu ana uelewa fulani kwenye mambo ya malezi.
Tunapozungumzia haki za watoto tuhakikishe kwamba sisi wanaharakati tulioko huku nyuma tunazielewa kwa kiwango kile kile ambacho watunga sera, wabunge katika nafasi zao, wakuu wa vyombo vya serikali katika nafasi zao, taasisi kubwa kubwa za serikali, kuanzia ngazi ya urais, ngazi ya bunge, ngazi ya mahakama na wengineo, nao wanazielewa haki za watoto kwa msingi ule ule ambao tunauelewa. Kwa hiyo kusiwepo na mkanganyiko wa lugha.
Tumalizie kukupekulia kurasa kwa hili. Watanzania wameshauriwa kujenga tabia ya kuwajali wale wasiojiweza kwa kuwasaidia hata kwa kile kidogo walichonacho, kwa kuwa kufanya hivyo kutawawezesha kupata neema ya baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ushauri huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na Sheikh Hemedi Jalala wakati taasisi anayoiongoza ilipozindua tendo la ugawaji wa maji ambalo litakuwa ni endelevu kwa taasisi hiyo sambamba na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Ufunguzi mliouona, tendo la kugawa maji na programu nyingi zinazofanyika zote ni katika kuirudisha huruma kwa jamii ya wanadamu. Yote ni katika kurudisha upendo kwa jamii ya wanadamu. Kwa hivyo naamini ya kwamba tendo hili la kugawa maji, tendo la kujitolea damu kwa wagonjwa walioko mahospitalini, tendo la kuwatembelea majirani zetu walioko Kigogo, tendo la kwenda kuwatembelea watoto walioko magerezani, tendo la kwenda kuwatembelea wafungwa, hizo zote ni program zinazofanywa hapa Kigogo. Na haya yote ni kurudisha huruma katika jamii yetu ya Kitanzania.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa inadhaminiwa.